Mlioko hapa mnastaafu kati ya Juni 2020 na Julai 2021. Kwa hiyo kuanzia leo hii kuna wengine watastaafu baada ya miezi mitatu hivi na kidogo, lakini kuna wengine watastaafu baada ya mwaka mmoja na miezi mitatu, si ndio? Ndio maana kama utastaafu Juni mwishoni 2021, maana yake ni mwaka mmoja na miezi karibia mitatu, si ndio? Kwa maana hiyo nyinyi bado ni watumishi, mpo kwenye utumishi wa umma. Nakiri na nawapongeza kwa kazi nzuri mliyokwishaifanya mpaka sasa hivi, lakini bado mna kazi ya kufanya kwa miezi hiyo mitatu mpaka mwaka mmoja na miezi mitatu hivi. Naomba muendelee kufanya kazi yenu hiyo vizuri kama mlivyokwisha kufanya mpaka sasa, na ikiwezekana vizuri zaidi. Na pia ni muda mfupi, lakini kuna wengine mnawaacha kwenye nafasi zenu, tusaidie kuwatengeneza hawa. Naamini kama mlikuwa mnawatengeneza tangu huko nyuma, ili waweze kuchukua nafasi zenu na isitokee ombwe la namna yoyote ile. Lakini kikubwa zaidi, nafahamu hata ukiwa umestaafu unaweza tukarudi ukakuta unacheza na wajukuu kwa kuita, hebu njoo utuambie hapa bwana, mbona mambo yameenda ndivyo sivyo, si ndio? Mnafahamu ndio maana nasema mna miezi kuanzia miezi mitatu mpaka mwaka na miezi mitatu. Fanya kazi yako kwa bidii, kwa weledi, kwa uaminifu wote, ili tusije tukakusumbua huko baadaye. Tunakufundisha hapa vizuri, ili ukitoka kule kusio na usumbufu, uenjoy maisha yako vizuri kama unavyoenjoy sasa hivi. Sasa hiki kipindi kilichobaki kisije kukusababishia shida, na ndio maana hata tuko hapa leo tuongee, tubadilishane mawazo, tubadilishane uzoefu, ili maisha yako baada ya utumishi wa umma yawe mazuri. Na mimi ningependa sana niongelee juu ya kipindi chako cha kumaliza utumishi wa umma kuliko kustaafu, kwa sababu ukiongelea kustaafu, kama tulivyomsikia mkurugenzi, wengine wanafikiria kustaafu maana yake kwamba yani ndio umestaafu maisha, kustaafu utumishi wa umma yaani umestaafu maisha, kitu ambacho sio kweli. Maisha yanaendelea, uwe umeajiriwa au hujaajiriwa, mahitaji muhimu ya maisha yako pale pale, yako pale pale, uwe umeajiriwa au hujaajiriwa. Na mahitaji haya maana yake ni kwamba tangu ulipoanza maisha mpaka maisha yako yatakapoishia. Kwa maana hiyo, kitu cha muhimu ni kufahamu priorities zako, ni kufahamu ufanye nini wakati wa kubadilisha sasa mfumo wa kutegemea kipato kila mwezi, wakati tunaingia kwenye mfumo ambao kipato kinaweza kisiwe regular. Unaweza usijue kwamba nitapata lini, lakini bado haina maana kwamba hakutakuwa na kipato, utakuwa nacho. Sasa unajipangaje ili uweze kukabiliana au kuweza kuishi kwenye mfumo huo? Ndio maana mko hapa na mko na wataalamu ambao wana uzoefu wa kutosha kabisa